Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuja hapa, wamejitokeza hapa, vyombo vya habari tofauti tofauti. Hii inaonyesha kabisa kuwa ni kiasi gani vyombo vya habari Tanzania zina nia ya dhati na mziki au na sanaa yetu ya Kitanzania, kuangalia ni kiasi gani tunaweza kuichukua hapa ilipo na kuipeleka sehemu nyingine. So mimi nashukuru sana, lakini pia niwapongeze. Lakini pia niwashukuru kwa kukubali wito huu kuja hapa. Nadhani walikopo wengi walikuwa hawajui au wengine pia hawajajua kiundani kwamba tumekuja ku announce kitu gani. So nichukue fursa hii kuwashukuru kwa sababu huenda mngeweza kukataa pia, lakini kwa namna moja ama nyingine kuona kiasi gani mnaweza kutusupport ndugu zenu, mkona bora mje, kwa sababu naamini tuko wengi tuna majukumu tofauti tofauti, lakini tumeamua kuyaacha na kuja kusupport. Nishukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa leo, WCB Wasafi ikishirikiana na Global Publishers tumeandaa show kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi tangu nianze career yangu ya kimuziki sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. Tangu nianze muziki nafikiri mwaka 2015 mpaka leo hii sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. So tumeona kuwa ni wakati sahihi kabisa kwa sababu watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni kati ya watu ambao naweza nikasema ndio watu wa kwanza kujitoa kipaumbele na kutusupport hata tunapotoa kazi zetu. Zinakuwa wao ndio wanakuwa wa kwanza zinawafikia, ndio zinaendelea katika mikoa mingine na sehemu nyingine tofauti. So kwa kutambua hilo, tulikuwa tunatafuta, mimi pamoja na management yangu tulikuwa tunatafuta siku gani ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya wana Dar es Salaam, tuwafanyie kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kama shukurani, kama kutoa shukurani. So nadhani muda na wakati umefika wa kurudisha zile fadhila ambazo wamekuwa wakizitoa muda mwingi sana. Lakini kwa namna moja ama nyingine haitakuwa tu show kama ambazo wanafanya show watu wengine, au sio kama tu show ambazo zinafanyika kila siku. Itakuwa show ya kihistoria, na show tumeipa jina Kusi Night. Kusi Night inamaanisha kuwa usiku wa kusini. Haina maana kuwa waliozaliwa kaskazini hawatakiwi kuwepo, hapana. Lakini tumeita Kusi Night kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kutakuwa na tamaduni za watu wa kusini sana, maanisha Mtwara, Songea, Lindi, sehemu nyingine za kusini. So kutakuwa na tamaduni, vikundi vya ngoma, kutakuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo huenda watu ambao wanatoka mikoa mingine hawavijui hivyo vitu, so wataweza kuvijua pale na kuviona pale. So nadhani wakati sahihi sasa kuambia itafanyika lini. Tumetarajia kufanya show tarehe 17 ambayo itakuwa ni Idi Pili. Show itaanza mida ya saa 12 jioni mpaka tutakapotosheka sisi. Kutakuwa na list ya wasanii wengi tofauti tofauti, kama marafiki, kama ndugu ambao tunashirikiana nao watakuwepo pale kuhakikisha kuwa Kusi Night inapambika na inaenda vizuri. Lakini pia hapa kati nyuma kulikuwa na mitafaruku kidogo kati ya familia yangu, namaanisha mimi na mpenzi wangu Sarah pamoja na mwanadada kutoka Bongo Movie Jacqueline, walikuwa na mitafaruku kidogo, lakini sio tukapendekeza kwamba hiyo siku ya Kusi Night host special awe Jackline Wolper ndo atakuwa na host pale. So yeye ndo atakuwa host mzima wa show, atakuwa anampandisha huyu na kushusha huyu mpaka kisha Kusi Night inakamilika. So nadhani hilo ndo kubwa zaidi ambalo tufanye. Okay, tukaona okay tuite waandishi wa habari kwa sababu tunafanyaga vitu vidogo sana, lakini tukifika kwa waandishi wa habari wanafikishia watu na vinakuwa vikubwa. Ndio tukaona okay tuwaite tuweze kuambia hichi kitu. Yeah. Nadhani hivyo. Cha chini ili kila mtu aweze kuafford. Tumeweka shilingi 10,000. Na kwa nini tumeita Kusi Night na kwa nini tumeiweka Dar Live Mbagala Temeke? Kwanza tunaamini kabisa ukizungumzia kumbi za burudani Tanzania, Dar Live ni ukumbi mzuri na una nafasi kubwa. Kwa takwimu nilopata kwa meneja hapa jana ameniambia inaweza kuingia watu 10,000, sio shilingi 10,000.
Yeah, kwa wastani huo.
Yeah. Wastani watu 10,000. So unaona kabisa kuwa watu 10,000 ni wengi, wanaweza wakaipo pale wakapata burudani na wakatosheka, na sisi tukatosheka vizuri kwamba okay, nimewaburudisha watu wa Dar es Salaam. Watu 10,000 ni wengi sana. So tumeweka kiingilio shilingi 10,000.
Ambacho kila Mtanzania wa kawaida anaweza kuafford kulipia. Yeah. Na tumeita Kusi Night kwa sababu mimi ni mtu kutoka, nimetoka kusini. Nimezaliwa kusini, nimekulia kusini, nimesoma shule ya msingi na sekondari kusini, nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha na vitu vingine. Ila naamini kwamba watu wengi wa kusini, sisi tukitoka mikoani kwetu tukifika hapa Dar es Salaam, asilimia kubwa sana huwa tunafikiaga Temeke, hususan Mbagala. Kwa mimi naamini Mbagala au Temeke kuna ndugu zangu wa kusini wengi sana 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 sana. So hiyo ndio kigezo ambacho kimetufanya tuite show Kusi Night, lakini pia tuifanye Mbagala Zakhem katika ukumbi wa Dar Live. Lakini pia ukizungumzia Dar Live, mimi nina history na Dar Live sana. Naweza nikasema kama ndo nyumbani kwangu nilipozaliwa au nilipotokea pale, kwa sababu for the first time nakutana na Diamond na meet naye ilikuwa ni Dar Live. Tukutana pale mara ya kwanza tunaonana ilikuwa ni Dar Live. Baada ya kuzungumza katika WhatsApp tukakutana mara ya kwanza tunakutana ilikuwa ni Dar Live, alikuwa na show, alikuwa anafanya show ya Wafalme pale, alikuwa anafanya Diamond pamoja na Mzee Yusuf baada ya kushinda tuzo za Channel O mwaka 2015. So akaniambia basi mimi nitakupa na show tukutane Dar Live. So nikafika Dar Live, nimefika Dar Live jamaa Diamond akaniombea pale bwana kwa DJ na msamba alikuwa anaendesha shughuli nzima. Akaniambia bwana huyu ni msanii, nilikuwa naomba kabla ya mimi kuperform aanze yeye. So jamaa kabla Diamond haja perform akanitambulisha, akaniintroduce kwa watu wa Dar Live, wakanipokea vizuri sana. Ile shangwe tu kwa sababu Simba kasema ile kwamba bwana kabla Diamond kaomba kabla yeye haja perform aanze huyu. Iliibuka shangwe. So watu wa Dar Live walinipa energy ya kunifanya nifanye show vizuri. Alipofika Diamond akaniuliza vipi umeperform, nikamwambia yani, nikamwonyesha na clip. Baada ya kuona clip akaona kumbe dogo sio kuimba, tunataka kuperform yuko vizuri. Watu wanamshangilia, watu wanampenda. So ikapelekea chachu mpaka kunisign katika WCB Wasafi. So kwa namna moja ama nyingine watu wa Temeke au watu wa Dar Live wana mchango mkubwa sana katika muziki wa Harmonize pia. So ninavyoenda Dar Live itakuwa na, yani kwa namna moja ama nyingine nitakuwa na vitu vingi sana vya kukumbuka, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza ambayo niliona dalili au matumaini ya safari yangu ya muziki pale Dar Live. Na nilikuwa na wish siku moja niende nikarudishe fadhila za watu wa pale, watu wa Temeke au watu wa Dar Live. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye baraka, akaniambia nisubiri. Nadhani sasa hivi wakati sahihi umefika wa kwenda kulipa zile fadhila za pale Dar Live. Harmonize ni msanii ambaye yuko katika entertainment takriban sasa hivi miaka 3. Si haba. Kuna baadhi ya wasanii wamenikuta na kuna baadhi ya wasanii nimewakuta katika entertainment. So tunaishi nao vizuri kama kaka zangu, dada zangu. Sidhani kama wanaweza kaona kitu kama hichi au wakakifumbia macho, lazima watakuwepo ambao watakuja kunisupport. List nitaitaja, itashuka siku hadi siku. Nadhani watakuwa wengi. Yeah. Unajua bana, uzuri ni kwamba hii shughuli inafanyika hapa hapa Dar es Salaam, sio mkoani. Kwa hiyo wasanii watakuwepo wengi. Mimi nataka iwe surprise, lakini mimi naamini wasanii watakuwepo wengi na burudani itakuwa ni ya kutosha. Yeah. Utaratibu unakuwaga hivyo, lakini inakuwa ni maamuzi ya mtu binafsi. Huwezi kumcommand mtu kwamba okay, kwa kuwa mimi nilikuja kwenye show yako kukusupport na wewe nataka pia uje kunisupport. Lakini mimi naamini wasanii watakuwepo wengi. Yeah.
Na alikuchukuliaje?
Unajua bana, kuna wakati watu mnaweza mkakosana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama binadamu unajua kwamba unafika kipindi unajiuliza kwamba niliteleza wapi au kosa langu ni nini? Okay, kuna sababu ya kuendeleza kugombana na mtu au kuna sababu ya kuendeleza kutupiana maneno, sio hivi kuzungumza kwa watu faida, unajua kabisa okay. Na maana sahihi ya kugombana ni yani wewe ujue kwamba kitu hichi mwenzio anakipenda, hichi mwenzio hakipendi. Kunaweza nikasema kwamba Sarah na Jackie hawana matatizo tena. Na Sarah analijua hilo swala kwamba Jackie ndo atakuwa host pale. Yeah. Atakuwepo pia. Kwanza naweza nikasema haikuwa beef. Mimi na Jackie haikuwa beef. Lakini mnapotokea watu mkapishana kauli kwa namna moja ama nyingine ni sababu ya watu kujua kitu gani mwenzangu anakipenda au hichi hakipendi. So ilitokea tukapishana kauli, huyu akazungumza hivi kwa mtazamo wake, mimi nikazungumza hivi kwa mtazamo wangu, na mwingine akazungumza kwa mtazamo wake. Lakini ikafika wakati tukasema hivi vitu ni vya kuviacha kwa sababu sisi tupo katika industry na tunategemeana. Wewe unafanya movie, mimi nafanya muziki. Siku nitakuhitaji, wewe utanihitaji. So tukawa tumemaliza. Lakini Kuonyesha katika jamii kwamba tumemaliza, lazima tuonyeshe kuwa tunashirikiana katika kazi. So ndio maana hata nilivyomwambia kwamba bwana na show yangu hivi na hivi na hivi, hakusita, kwa sababu lengo letu ni kuonyesha kwamba tunashirikiana katika kazi, kwa sababu mimi na mashabiki zangu, Jackie na mashabiki zake. Tusikae tukawagawa mashabiki kwamba mimi nampenda Jackie, hata Harmonize akitoa nyimbo nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie hawako vizuri. Mimi nampenda Harmonize, hata Jackie akitoa movie nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie hawako vizuri. Hatutaki kuwagawa mashabiki, hatutaki tuonyeshe mashabiki kwamba tuko vizuri ili tuendelee na kazi nyingine. Yeah. Kwanza Jackie ni kati ya wasichana wenye fan base, ana mashabiki. Yeye kama Jackie ana mashabiki, naweza nikasema ni kati ya waigizaji wazuri Tanzania, hata Afrika Mashariki pia. So hiyo ni sababu ana fan base yake. Kuna watu watakao pale kwa sababu yake yeye, huwezi jua, kila mtu ana mashabiki zake. Lakini pia kuonyesha watu pia hatuna tatizo, tunashirikiana katika kazi, kwa sababu tusije tukakaa na kuendelea kuwagawa mashabiki. Sasa umeuliza maswali matatu hapo. Kwa nilikuwa naanza nikujibu la kwanza, hadi la pili na la tatu pia. Iko hivi, Diamond ana security wake ambaye ni Mwarabu. Na swala kuwa Mwarabu amefutwa kazi au hajafutwa kazi ni swala la Diamond, yeye analifahamu. Lakini pia mimi na security wangu. Alafu Diamond anakuwa na safari zake, sometimes mimi nakuwa na safari zangu. Diamond anaweza kana safari yake akaniambia okay, mdogo wangu naomba unisindikize sehemu, nikamsindikiza. Lakini mimi naweza nikawa na appointment pia, nikaenda sehemu nikamwambia bro, kama una muda bana tuwe tukazungumza hivyo. Labda let's say mambo yangu ya kibiashara, kwa sababu mambo yangu yote ya kibiashara yanamhusu Diamond. So let's say kama tuna meeting ambayo Diamond anahitajika, ukiacha manager hapa na Diamond pia anahitajika, naye pia naweza nikaenda naye. So ile safari ilikuwa na meeting ya kibiashara kwangu mimi, na yule uliyomuona ni security wangu mimi. So swala la Mwarabu kama ameacha kazi kwa Diamond au anafanya kazi, nadhani Diamond anaweza kulielezea vizuri. Lakini pia katika siku hiyo Da Live pale, katika kamati ya ulinzi Mwarabu ndo atakuwa msimamizi ya kamati ya ulinzi pale, atakuwepo. Sasa kwa nini kudanganya? Mwarabu ndo atakuwepo katika kamati ya ulinzi kuhakikisha kwamba pana ulinzi salama, watu wanaingia vizuri na kutoka vizuri, kwa sababu ujue Mwarabu ana kampuni ya ulinzi pia, security. Ujue mimi na Mwarabu hapakuwa na issue yoyote, lakini huwezi kumlazimisha mtu kuona kama hapakuwa na issue. Lakini mimi na Mwarabu ni brothers kabisa, yaani tunaishi hivyo. Yeah. Kwa sababu hata security wangu mimi kanitafutia Mwarabu, nimwambia sasa hivi nahitaji security, akasema okay, acha nikutafutie security nzuri, akanitafutia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.